Na umemshirikisha Allah shirki kubwa. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kati ya mja na shirki na kufru ni kuacha kuswali. Wewe ambaye huswali huna undugu kwa Uislamu na si katika Waislamu. Tubia kwa Allah na uswali kwa ajili ya Allah na utapata undugu wa Kiislamu. Amesema Allah katika Qur'an tukufu, watakapotubia na kuswali na kutoa zaka watakuwa ndugu zenu katika dini. Mwisho kabisa namaliza kwa kisa kilichoelezwa na Ibn Hajari Haitami katika kitabu chake Az-Zawajir an Ikhtirafil Kabair. Asema mmoja katika watu wema alimzika dadake. Katika hali ya kumstiri, pochi lake likaanguka ndani ya kaburi. Pochi lilikuwa na pesa nyingi. Baada ya kumzika, waliporudi nyumbani, akatafuta pochi lake, akakumbuka pengine limeanguka ndani ya kaburi. Akarudi na akalifukua kaburi. Baada ya kufukua kaburi, akaona moto mkali wawaka ndani ya kaburi. Akalifukia haraka na akarudi nyumbani amejaa huzuni, huku yualia sana. Akamuuliza mamake, dada yake alikuwa akifanya mali gani? Mama akamuuliza, wataka kujua nini? Kijana akasema, nimepata kaburi lake la waka moto mkali sana. Mama akaanza kulia, kisha akasema, ewe mwanangu, dada yako alikuwa akipuuza swala na akichelewesha swala kwa wakati. Waislamu, je, atakuwa na hali gani mtu ambaye haswali kabisa? Namuomba Allah nijalie mimi na nyinyi tuwe miongoni mwa watu wenye kusikia neno na kufuata zuri lake, na atujalie miongoni mwa wenye kuswali mpaka pumzi zetu za mwisho. Amin, amin, wa kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal, tumeweza kutekeleza. Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutufanyia uwezo, ametusailishia, tumefika mwanzo mpaka mwisho wa hafla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunakwenda kumaliziwa na tamthilia, yani drama inayohusu tariku sala. Ni gani, jambo gani inayomfanya mtu asiweze kwenda kuswali, yani ile mughafala inayotokea kwa mtu asiyeswali ziko nyingi sana. Kuna baadhi hapa wanafunzi wetu, vijana wetu watakwenda kutuaktia insha Allah taala. Tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Vijana wetu wamebeba mkokaa na kila kitu hapa, tuelewe.
Oh, napiga sita jamaa, sita, ona ona. Sita.
Baba, mpaka kompyuta atakutuibia. Hii sita ama tatu?
Ah, baba kwani uoni macho yote uone? We ngapi ngapi?
Mtatu hii bana.
Hebu tulieni, acheni zenu sita tatu, muona sita, ona tatu. Hii si ndoti, si ndoti.
Haya, cheza upate thawabu kwa maana yake wabishana mpaka kwa kompyuta hapo.
Ah, nazitaka.
Cheza.
Astaghfirullah, subhanallah. Kipindi cha alasiri kimepita, nkaa hapa tu kazi kujikelia. Angalia wengine vile mashavu yao yamefura, yaani utadhani kama njipu linjaa usaa. Kwanza asalamu alaikum. Yaani kana kwamba natoa salamu mie kisha najijibu mimi mwenyewe. Hivi ni dharau, kejeli, ni kutoniona hawanioni, au pengine akili zao ziingia mabuu.
Uni shamba!
Nini?
Shamba!
Mimi sijui hiyo.
Iwe mogokaa, iwe shamba, iwe nyaba, yote gora moja.
Sasa hivi niwaulizeni sawa?
Ino sijui ni mogo mabasi, mogo mkokoteni, sijui mogo tukutuku, yani majina yake ya ajabu ajabu. Inawafaidisha nini ama faida zake nzipi?
Oye shekhe, naona tupanda kichwani sasa hivi. Wajua? Oye, jichukue. Angalia, jichukue kabla nikufanye kima. Oye, jichukue baba, nitakureactia kama potassium wewe.
Achana, achana.
Oye, jichukue basi. Watu kataanda sasa.
Haya, maana mimi nashangaa kweli. Yaani
Okay, Mafilemba, acha nieleze faida yangu. Mimi kila jaba kakinaisi fresh, simu za mpana paka kwa veini hata na yenyewe sisikii. Wallahi tena.
Kwanza mimi nikilitafuna ile na hata nasikia, lakini siwezi likata.
Angalia sasa, nyote wadogo zangu sasa sikizeni sasa. Mimi likinaisi ile mbaya. Wampata Konde Boy, yani yao yao. Sasa hizi ghorofa zote nazimiliki mwenyewe. Polisi yangu, moli yangu. Na nyingine sikwambii Mavilemba utaniibia.
Sasa nyinyi na washangaa wapiga fujo, wajua mimi ndo kingi. Ah? Sema kingi kwanza. Au sio?
Okay, ndio. Mafia.
Niambie. Kwa fresh. Unajua mimi ndo niliwaleta maskani kwanza. Sasa mimi ndo mwenyewe. Ona mimi nikichonga sasa. Kia kinaisi poa. Yaani wanaongea na watu kwenye akili yangu ambao kwamba sijawahi kutana nao kabisa. Yaani wako busy kinoma, yaani hata hiyo swala yenyewe sijui swala gani inaendelea.
Sawa. Sawa.
Wasema ndo mimi mwenyewe sasa.
Kingi.
Hivi ndugu zangu niwaulize, mko tayari kufufuliwa na wanne waliotajwa katika khutba?
Kina nani hao? Oh, mwajua jamaa.
Na nani wewe? Na nani kwanza?
Hivi nikuulize ndugu yangu, uko tayari kufufuliwa pamoja na Karun?
Siko tayari na wala kuanzia leo sitajihusisha na kikao kabisa.
Hivi ndugu yangu nikuulize, upo tayari kufufuliwa pamoja na Firaun laanatullahi alayhi?
Firaun, Firaun. Wafikiria siku na madrasa wewe? Ah, wafikiria siku na madrasa. Firaun si alijiita Mungu? Ah? Alijiita Mungu. Sasa mimi nifufuliwe na mtu aliyejiita Mungu. Mwenyewe na balaa zangu za mgoka hapa. Alafu nije nifufuliwe na mtu aliyejiita Mungu. Do you have common sense, my friend? Siko tayari abadan.
Hivi ndugu yangu nikuulize, upo tayari kufufuliwa pamoja na Haman?
Ishi hapo hapo. Haman, waziri wa Firaun, namtakia nini mimi? Tena na anikome huko aliko, anikome. Na kuanzia leo sitaki tena kujihusisha mambo ya miraa na sitaki kabisa kusikia ladha ya miraa. Nipe maji nisikutue. Ningekuwa na mswaki penge pigana kabisa.
Ndio umekata.
Ndio shaacha, sitaki tena. Shaacha.
My brother, can I ask you a question?
Gone, gone.
Hivi upo tayari kufufuliwa tena ni siku ya Kiyama pamoja na Ubayyad bin Khalafi?
Wewe koma huko ulipo. Nifufuliwa na nani? Hebu rejelea.
Nimesema Ubayyad bin Khalafi.
Wewe jitu ovyo halina maana kabisa. Yaani kwenye vita vyote mtume hakuwa kujamua wewe, alafu leo mimi nifufuliwa na wewe, naijua hiyo. Kaa mbali kabisa.
Unajua kwanza unawashangaa sana. Sijui mmenionyesha yani sijui niseme action aina gani mpaka mmenishangaza. Hivi niulize, eh? Mambo na swala ndo mmesahau ama ndo mmeizika kabisa?
Shehe, sisi peke yetu katika umati Muhammad leo tuswali. Tuko wingi hapa. Tuko wingi tu ambao kwamba tuswali, sawa?
Sadakta, umegonga ndipo. Sisi si peke yetu na hata si ajabu kama wengine tuko nao hapa leo katika hafla.
Wale pale nawaona.
Haya, la kumalizia basi tutawaambia nini hawa waumini wanaohudhuria hafla hino?
Kwa kwanza mimi kwa hakika kukosa kazi sikukosa jambo.
Na mimi maoni yangu kuanzia leo mtamu na hata kuanzia leo ilijaba, na kwa hakika sitakosa swala tena, sitakosa maisha yangu yote.
Na mimi kuanzia leo nitahakikisha swala ya mbele nyuma Ustadh Juhudi sikosi.
Ikhwatal amajin, kimalizia na saa yangu na mimi Turudini misikitini tutekeleze ibada kubwa ya swala, zawadi aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuacheni swala zetu za misimu, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, Eid mpaka Eid, yatakwisha lini? Wa hadha, assalamu alaikum
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio ilikuwa mwisho tamthilia ya vijana wetu, namna watu wanakwenda kughafilika na swala kwa ajili ya mambo madogo madogo. Mtu anakula miraa, adhana anasikia, swala inaendelea, afanye atekelezi wajib ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea juu ya mgongo wake. Mtu anawacha kuswali kwa ajili ya kukula vitu ambazo kwamba hazina maana, na hii yote ilikuwa ni drama. Inshallah mimi nitakomea hapo, nitamkaribisha mudiri wetu, mwalimu wetu, mzee wetu inshallah taala aweze kuendelea baada ya hapa. Sisi tumekomea, yeye atakwenda kumalizia inshallah taala. Ustadh Juhud, tafadhal mashkura.
Pale kichwani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ayuha alhaflu alkarim, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza tukadimishe shukurani zetu za hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwafikia kwa hiki kichache ambacho tumekishuhudia katika kingi ambacho kinafanyika katika Madrasa Nur Al-Islamia ambayo yaongozwa na kusimamiwa na wazee wetu, nao wakiongozwa na Sheikh Muhammad Fayaz, tukiwa naye hapa, wanakwenda na sisi vizuri, na ndiyo haya ambayo kwamba mmeona. Tuwashukuru wageni wetu nyote ambao mmefika, na kwa kweli lao tutawataja nyote tutakosa kusikia yale mengine, lakini tutashukuru mwalimu wetu yuko hapa, Sheikh Badr Khamis tuko naye hapa. Tunao walimu ambao wametoka pia nje ya Changamwe, Sheikh Hamis Saula yuko pale, kadhi wetu Mwalimu Haji yuko pale, Sheikh Saleh Amani na Al-Habib ambaye tunaye hapa ametoka Malindi, tunaye hapa. Sitomsahau straight mzee wangu, mzee wa mtaa, mzee Ali Rashid yuko hapa, na walimu ambao kutoka sehemu mbalimbali, maimamu na Sheikh Qasim wako hapa, ndugu yangu Muhammad Shabani yuko hapa, wengi katika walimu alhamdulillah. Sheikh Hamis na kuona ndugu yangu ambaye ametoka sehemu za Kisauni kule, Sheikh Ali tunaye hapa. Tunaye mama yetu Lela ambaye amefika, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, yuko na sisi bampa kwa bampa. Kabla ya kwenda katika kutoa natija, nasaha yangu natoa kwa wazazi, haswa wazazi wetu wa Madrasa Nur Al-Islamia. Wazazi kidogo tumerudi nyuma. Nasema hivi kwa sababu mtu angalia pale kwake, lile ambalo tunalifanya kwa hakika si zuri.
Kubwa hata pia tukiwaita kuhudhuria katika mikutano ya madrasa inakuwa ni mziki, na jambo hili laendelea na lazidi kila uchapo. Skuli tunajazana kule na kujaza maholi, lakini tukiitwa katika kujua maendeleo ya watoto wetu, kuelezwa mashakili ya watoto wetu, kuelezwa yale ambayo kwamba yajiri baina yetu na wale watoto kwamba mmetuletea, hata mzazi ukimwita pia huwa hana raghba ya kufika katika madrasa. Hii ni hali ambayo kweli inatutia uchungu na inatuonyesha kwamba wale watoto labda mmekuja kuwatupa pale kwenye jaa. Kwa hivyo tuwaomba wazazi wetu tujikakamue na tujikaze zamani tunapowahitaji, lakini ikiwa itakuwa hali ni hii, wallahi walimu wangu wavunjika moyo sana. Nimesema hivi kwa sababu limekaririka hili, na haswa kipindi hiki kimekuwa ndio kizito zaidi, lakini tuko na subra na Mwenyezi Mungu azidi kutupa subra insha Allah Taala. Hapa kabla kutoa natija, huwa tunatanguliza kalima ya kuweza kutupa barabara nzuri watoto wetu waweze kupokea zawadi zao na matokeo yao. Na kabla ya kumsimamisha Sheikh Badr Khamis, nitaomba spika yende kwa Mama Lela asonge tu pale mbele karibu, atupe kalima, alafu tuje kwa Sheikh Badr, kisha twende katika natija, kwa sababu wakati ni mzuri na tumalize mapema inshallah. Kwa hivyo Mama Lela, MC wetu wa Kipevu Ward, mama mlezi, karibu uweze kuzungumza na waumini ambao wako hapa.
Asante sana mwalimu wetu, ustadhi wetu Juhudi. Kwanza natangulia kuwatambua walimu, maimamu, maustadhi na wazazi wenzangu hapa, wanafunzi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nimesimama hapa kwa majina naitwa Mheshimiwa Leila Nyache, MCA wenu hapa Kipevu Ward. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, na pia napongeza walimu wetu na maustadh, hususan Ustadh Juhudi kwa kuweza kuleta warsha kama hii ya siku ya leo na kuona watoto wetu wanasoma dini bila ya wasiwasi na wamehitimu kabisa. Tunampongeza sana na tunawapa pongezi wote walimu, maana hii ni kazi ngumu sana ya kuweza kufundisha watoto wetu mpaka wanasimama mbele pale na wanaweza kusoma dini yetu ya Kiislamu ama kitabu chetu cha Qur'an bila hata ya kuteteleka. Kwa kweli ni kazi ngumu, inastahili pongezi. Naja kwa wazazi wenzangu, wazazi tushirikianeni na walimu wetu. Watoto wetu tumewaona leo wamefanya vizuri pale, tuweze kushirikiana na walimu wetu. Kama kuna chochote kile, ni mkutano umeitwa, mshirikiane na walimu wetu wa kidini, muweze kujua watoto wetu wanaendelea vipi. Ndio hapo tunaweza kukuza dini yetu ya Kiislamu. Na pia ninapongeza sana walimu kwa kuweza kuendeleza hii jadi ambayo iliwachwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba tuendeleze kumkumbuka na tuendeleze dini yetu ya Kiislamu. Jambo lingine nataka nizungumzie kwa wale wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani yao ya class 8. Ninawapongeza sana sana wanafunzi waliofanya vizuri katika darasa la 8 na wakaweza kufaulu kwenda shule za serikali. Ninawapongeza Na wale waliofika wakachukua basari pia nawaelezea kwamba basari zinashughulikiwa na ni jana tu zimekuwa vetted. Hivi karibuni mtaitwa muje mchukue cheki zenu katika ofisi ya Mama Lela. Kwa hivyo mimi tu ni kuwapa nasaha vijana wetu pia. Nimeona vijana pale wametufundisha masuala ya dini. Kwa kweli watoto wetu wameharibika na migukaa. Na sisi kama wazazi tuweke watoto wetu karibu, tuzungumze na watoto wetu. Watoto wanajiunga na vikundi haramu, watoto wanaangamia. Mtoto anaangamia akiwa na nguvu zake, akiwa na afya zake, mtoto unamuona anaangamia tu. Kwa hivyo tunaomba wazazi tukae karibu na watoto wetu na walimu wetu, tushirikiane nao, tuone tutasaidiana vipi watoto wetu waweze kurudi sawa, waweze kuhifadhi dini yetu ya Kiislamu na pia waweze kuzingatia masomo yetu. Kwa hivyo tumepata mafunzo pale, ninawashukuru vijana. Kuna wale tunaswali Ijumaa baada ya Ijumaa, tujirekebishe tuweze kuswali kila siku. Pia tuswali Ramadhani baada ya Ramadhani, pia tujirekebishe. Ni mafunzo mazuri sana, ninawapongeza sana wale vijana. Mimi nawatakia tu kila laheri wanafunzi wale wamesoma pale, na muendelee hivyo hivyo. Na mimi Mama Lela niko nyuma yenu. Kama kuna lolote lile kwa walimu wetu, kuna changamoto zozote, Mama Lela niko hapa. Tuje tuweke vichwa pamoja, tushirikiane, tuweze kujenga dini yetu ya Kiislamu na tujenge na watoto wetu. Asanteni. Naomba Mwalimu Juhudi afike hapa, Ustadh, niweze kumtuza kwa kazi yake nzuri. Asante.
Shukrani, fanya kazi yako Mama Lela. Msee mama mlezi. Mlezi kweli, mlezi kweli, aliyapaka mashekhe
Haya, asante. Kina mama hoye, twalea tulei.
wewe walea.
Haya, asante. Wa salamu.
Shukran Mama Lela,
Haya. Haya, kwa wale wenzetu Ramadhani Karim, najua Ramadhani imekaribia, tunawatakia Ramadhani Karim. Wada, salamu alaykum.
shukran Mama Lela kwa kazi yako. Na jana alitufungulia maimamu wa Kipevu, alitupa jana tukaipokea. Kwa hivyo kazi anaifanya inshallah. Nitaomba dakika moja mbili, Mheshimiwa Fadhili amefika, asalimie. Yeye yuko Kotrizi wote, lakini kwa mahaba ya hafla ya Nur amefika. Tutamuomba moja mbili asalimie inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nasema samahani kwa kufika kuchelewa, japo nilipewa ualishi, lakini kulikuwa na shughuli zingine ambazo zilikuwa mbele
Watu wa nyamaza.
na zizo zilizokuwa zimenikatizia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa hatua leo tukajumuika pamoja. Mimi sitaongea mengi, ila nawatakia vijana wetu ambao bado wako kwa mashule, bado wako katika madrasa, Mwenyezi Mungu awajalie wawe watakuwa ni wenye kupata ilmu ambazo zitakuja kuwasaidia kesho. Tumeona kuwa dunia inachafuliwa na ni nyinyi watoto ambao mtakuja kuihami. Nyinyi kizazi chetu cha baadaye mtakuja kuihami dunia yetu. Sisi tuwategemea sana maustadhi wetu pamoja na walimu wetu kuwaweka vijana wetu sawa, maana sisi miaka tuliyofika Ni kuwa twangojea rehema yake Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi twawategemea sana kuweza kuihami dini yetu na kuweza kuhami vizazi vyetu. Najua maustadhi wanafanya kazi nzito sana. Tuomba tushirikiane, wazazi, walimu na sisi wengine, ili tuhakikishe vizazi vyetu vitakuwa ni vyenye kuongoka katika njia iliyo sawa sawa sawa. Kwa sababu nimechelewa, sitataka niongee mengi, sitataka niongee siasa, isipokuwa hata mimi pia ustadhi, naona Mama Lela amekutuza.
Fanya kazi, fanya kazi.
Mimi na mimi nitakutuza, lakini yangu itakuja kwa njia ya M-Pesa inshallah.
Kwa umeme.
Sitasema mengi, lakini nawapa pongezi pia ndugu zetu wanaosimamia madrasa yetu, wanaosimamia msikiti wetu. Kwa hakika twaelewa maustadhi wengine wana kazi nzito, lakini Gavana Abdul Samad alipokuwa akizunguka aliweza kukampeni na kusema ya kwamba ataangalia wale walimu wa zile Sunday schools, ataangalia walimu wa hizi madrasa ni vipi vipi ataziingiza ili ziwe kama zile ECD, waweze kulipwa na serikali ya kaunti. Na jambo hili bado tutaendelea kumsukuma, na mimi nawaomba hata nyinyi pia muje karibu, maana mimi ama Mheshimiwa Mama Lela aweza kuwa ama naweza kuwa sina maono mengine ambayo yaweza akachangia kusukuma kwa jambo kama hilo. Ikiwa twaona kuna mambo ambayo tunaweza tukaongeza ili walimu wetu wakuwe incorporated kwa zile ECDs, hawa wa Sunday schools pamoja na walimu wetu wa madrasa, njooni karibu tuzungumzeni, mutupe mawazo zaidi, tuzidi kupeleka kule mbele, ama tumwite gavana tuje tukae naye tuzungumze naye tumueleze mambo yetu ama matakwa yetu ni haya, na inshallah yataweza kufanya nini? Kufanya kazi. Na akifanya kazi na imani, walimu wetu watakuwa wafundisha watoto wetu bila shida yoyote, maana twajua iko shida. Wa hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunangoja zije. Shukran Honorable Fadhili. Sasa Sheikh Badru, ni wakati wako, saa unayo, unajua kumebakia nini na huambiwi. Falyatafadhal mashkuran mahjura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqail wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Ila qawlihi ta'ala ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak fa inna dhalika min azmi al-umur. Kwa hakika wakati umekwenda, na leo ni siku ya vijana, siku ya watoto wetu kuweza kushuhudia mazuri na kupokea zawadi mzuri zuri kulingana na bidii waliofanya katika madrasa. Lakini nasaha yangu ni chache, wazazi kina mama na wazazi kina baba. Sasa kuna sauti kubwa iliyoenea katika nchi yetu ya Kenya baada ya kuona wale majaji wa Supreme kuweza kuwapa ruhusa wale watu wachafu wenye nia chafu wanaotaka kutangaza uchafu maarufu LGBTQ kwamba wanaweza kujisajili, wanaweza kujitangaza, wanaweza kutembea hadharani, wanaweza kukampeni na wao wakapata watu. Kina mama mlioko hapa, je, tumejiandaa vipi kuzuia mambo kama hayo? Ni mahala gani Ambapo tuwapeleke vijana wetu wasipatikane na janga kama hilo. Tuwafiche mahala gani? Hakuna mahala, hakuna silaha ya kuweza kuwafikisha hawa vijana wetu kupambana na janga hili kubwa lilokuja, ila ni madrasa, ila ni kumchukua Allah subhanahu wa ta'ala kuwatia katika mioyo yao. Hawa vijana tuwajenge kumjua Mwenyezi Mungu, na hawawezi kumjua Mwenyezi Mungu ikiwa hawakupelekwa madrasa. Ndio Sayyiduna Luqman akamwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Sayyidina Luqman aketi na mwanawe, na ni jambo muhimu sana, na ni picha muhimu sana, na ni jambo la kupendeza leo katika Madrasati Nur, kijana aliyotusomea khutba hapa, nikimwangalia narudisha fikra zangu mara tatu kwamba mpaka leo bado yasoma madrasa, kijana huyu na madevu bado ena madrasa. Kwa hivyo nawapongeza wazazi ambao mpaka sasa jumla ya changamoto nyingi wanaweza kuketi chini na watoto wao kuambia, mwanangu nenda madrasa, mwanangu nenda ukaswali, mwanangu twende pamoja msikitini. Juzi nilikuwa na mzee mmoja, mzee kama huyu ni daktari, akienda msikitini aenda na mabarobaro wake wawili, mmoja ni dokta kama yeye na mwingine anafanya kazi KPA, lakini alfajiri wako msikitini, adhuhuri wako msikitini, magharibi wako msikitini mpaka ishai. Akaniambia, ustadhi, wajua kwa nini hao watoto mpaka leo waswali? Nikamwambia sijui. Asema hao wanangu zamani walipokuwa kwa university wakifunga, basi nawaambia nendeni madrasa. Wako university, lakini sikuambia wameshakuwa wakubwa na madevu yao, wako chuo kikuu, lakini wakirudi naambia wanangu twendeni msikitini, na Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, madamu skuli imemalizika, sasa nendeni madrasa. Sasa wameinukia waipenda dini, wameinukia waswali, mpaka leo waenda kuswali. Ndio hapa tukatolewa mada ya swala. Je, ikiwa huyu mtoto wako amekimbia madrasa standard 7, ikiwa mtoto wako sababu ameingia form 1 haji tena madrasa, watarajia ataswali? Watarajia atakuwa na Mola wake? Bila shaka ule kimbunga cha LGBTQ kija na yeye atasombwa. Kwa hivyo wasia wangu, kinga ya kuwazuia watoto wetu kutoingia mahali pabaya ni sharti kwanza tuwe na wao, na kisha ya pili sisi na wao tuende msikitini, ikiwa ni watoto wa kiume na ikiwa ni wa kike. Mama, hakikisheni mwaswali nyumbani na watoto wenu wa kike, kwani jamaa mpaka ende msikitini. Wewe mama na watoto wako mweza kuswali jamaa nyumbani, lakini ya bunayya aqimi swala, haya mwanangu tuswali. Umfundishe mtoto wako kuswali ukiwa pamoja na yeye, na kila umri wake akiwa ni mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sahibu au sahiba, mweke ni rafiki yako, zungumze naye, utaniane naye, lakini yuko karibu, ili upate kuona mambo gani anayo yafanya. Namalizia, leo kuna vituko vingi katika skuli zetu za primary na za secondary school. Hivi juzi wamepatikana watoto wa kiume wako chooni, watoto wawili wawili wameingia chooni. Wamepatikana watoto wa kike wawili wawili wanaingia chooni, waenda kufanya nini? Haya ni mambo yako leo katika maskuli yetu. Sasa mama, asubuhi usipompa nasaha mwanao, mwanangu mche Mwenyezi Mungu, mwanangu muogope Allah, mwanangu usifanye jambo baya, huenda na sisi tukatumbukia katika shimo la LGBTQ. Tuchukueni tahadhar, tuchukueni tahadhar, tuchukueni tahadhar. Mwalimu wa kwanza mtoto ni mama, mwalimu wa kwanza mtoto ni baba. Madrasa ni mwalimu namba 2, skuli ni mwalimu namba 3.
Tumwomba Mwenyezi Mungu aibarikie Madrasati Nur.
Amin.
Mwenyezi Mungu ambarikie ustadhi wetu Ustadh Juhudi.
Amin.
Mwenyezi Mungu amzidishie hima insha Allah taala, na walimu wanaoshirikiana naye Mwenyezi Mungu azidi kuwanawirisha, na wanafunzi wa Madrasati Nuri nawaambia heko na furaha ya hali ya juu, na inshallah mambo yote hayo hayaendi ila Ahmad na ndugu zake.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu ajaze kila khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi minkum. Sasa tumwachie Sheikh Muhammad naye pia afanye kazi yake mzuri inshallah.
Shukran, shukran. Shukran Sheikh Badru. Barakallahu fik. Nafikiri nasaha imefika na ni mufida. Sasa tuenda katika nataij ambayo ndio lengo la hafla. Tutaanza kutoa shahada za mutawasita. Tulikuwa na wanafunzi watano, wasichana watatu na wanaume wawili. Alhamdu, wote wamefanya vizuri. Kwanza tutakaanza naye ni Ruqayya Ismail. Huyu amemaliza form 4 na leo anachukua shahada yake ya tawasita. Ruqayya Ismail, fanya haraka. Alafu akifuatiwa na Odan Abdul Rashid, huyu pia yuko shule form 4. Ruqayya amemaliza form 4, Odan hivi sasa yuko form 4. Akifuatiwa na Juhud, amemaliza form 4, hivi sasa yuko college, anaendelea na masomo yake mengine. Kisha ni Zakaria Abdul Rashid, amemaliza form 4 naye na hivi sasa anaendelea na masala ya college, kuendelea mbele ya masomo mengine. Kifuatiwa ni Maimuna Ibrahim. Mashaallah. Haya, tukaenda katika alfaslu athani almutawassit, tutamwita Fauzia Krim, ndiye aliongoza, yule alisomea somo la ulumul Quran. Wa pili ni Ruwaida Muhammad. Ruwaida ni form 2, Form 4.
Madrasa
Madrasa ni thani mutawassit, form 2 hiyo, na shule yuko form 4. Fauzia Akrim wa kwanza. Ruwaida Muhammad thani mutawassit na shule pia yuko form 4. Aisha Matano thani mutawassit na yuko form 1, ameanza mwaka huu shule. Aisha. Kwanza ni Fatma Omar Shafi, huyu akiwa yuko form 1 shule na madrasa yuko al-awwal al-mutawassit. Asia Matano wa pili, huyo yuko 8, wale walisomea somo la balagha. Watatu ni Salma Anwar. Salma naye ameingia na madrasa yuko al-awwal al-mutawassit. Salma Anwar. Tukaenda sasa katika al-fasl al-awwal al-ibtidai. Wa kwanza alikuwa ni Hamid Ramadhan. Hamid Ramadhan, hata mimi nashangaa, ni matata, lakini kumbe akili yake yafanya kazi. Ametusomea pale atashahudul awwal. Hamid Ramadhan, yeye mwenyewe pia ashangaa amepita vipi, hajiamini manake. Hata mamake akiniambia ustadhi, huyu itakuwaje? Naomba itakuwa na ishakuwa. Wa pili ni Nadia Muhammad. Nadia Muhammad. Wa Eno. Samira Eno. Wa Kwanza ni Suleiman Hassan. Wa pili ni Saumu Sheikh. Wa tatu ni Shuraim Hassan. Thani alibtidai Suleiman number 1, Saumu number 2, Shuraim Hassan number 3. Alfaslu thalith number 1 alikuwa ni Sudais. Huyo amehifadhi la awal mpaka sasa. Mashallah, akili yake ni mzuri na ana bidii. Sudais Hassan. Wa pili ni Datur Kalnim. Mamake alikuwa na wasiwasi, sasa roho imetulia. Wa tatu alikuwa ni Ruqayya Islam. Ruqayya huwa mtu wa tatu, Ruqayya Islam. Alfaslu rabi, wa kwanza alikuwa ni Naima Eno. Mwenyezi Mungu abarikie. Naima Eno akifuatwa ni Khamis Yasin. Huyu ni matata lakini akili yake ni mzuri. Toro kweli kweli, lakini kumbe yuko na design za kupita, lakini hakuiba. Tulimpa hafla pia alihepa kusoma. Amekuja mashallah. Watatu ni Amina Matano. Twenda katika Al-Fasl Khamis al-Ibtidai. Wa kwanza ni Husna Muhammad. Husna Muhammad. Wa pili ni Mbaruku Muhammad, na watatu ni Sama Ibrahim. Sama safari amefanya machezo labda. Safari hii hatukutoa shahada, walikuwa hawajaiva, na tukaona bado hawajafikia wakati wa kufanya mtihani, kwa hivyo watafanya mtihani mwakani ili waweze kusonga mbele. Kwa haya machache, nafasi hii ni ya mzee wetu Sheikh Muhammad, afanye atakalo, hata akifika paka Isha, sisi tuko tayari, bora tu mambo yawe mazuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah rabbil alamin. Ulama kiram, wageni wetu wa heshima, wazee wangu, kina mama, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa walimu wa Madrasatun Nur Changamwe, nawaambia jazakumullahu khair, Allah wajaze kheri kwa hii kazi kubwa ambayo mnafanya. Sisi ndio hiyo hatuna kulipa, inshallah hawa ile jaza yao ndio Allah subhanahu wa ta'ala ndio atalipa. Natambua kazi kubwa ambayo wanafanya, na tukienda kuangalia kwa hakika hafla pamoja na ya kutoa zawadi kwa watoto, ni hafla hii kwa hakika ni ya walimu. Bidii yao ambao wanafanya ndio sisi tunaona, na sio ati vijana wamekuja mbele yetu wametusomea. Kila kitu yataka matayarisho, na hii ni bidii yao. Na kama tunapata hafla ya kutoa zawadi, sisi kama wasimamizi au nyinyi wazazi mjue kwamba watoto wamefanya mtihani, watoto wamesomeshwa, wamefanya mtihani, ndio matokeo inatokea. So hii ni ishara moja fupi sana kwamba walimu wanafanya kazi yao. Tena utaambia mimi walimu jazakumullahu khair.
Amen, amen. Acheni fujo.
Kwa niaba
Kaeni chini, tumaliza.
Wasimamizi sisi
Nyamazeni, tumaliza.
tunatambua kazi kubwa ambao wanafanya walimu, na sisi pia tumewaandalia zawadi kidogo. Tutawaita kwanza walimu wale wasaidizi ambao mara nyingine wanasaidia ku maintain discipline, waje haraka wachukue zawadi yao. Kwanza tamuita Badru Salat.
Badru. Tuwe karibu inshallah.
Mabruk. Ismail tamchukulia. Zakaria Abdul Rashid, Maimuna Ibrahim, Hawa Muhammad, Najma Muhammad na Odan Abdul Rashid. Ahsantum, jazakumullahu khair.
Amin.
Sasa ndio tutawaita walimu. Tutaanza na Ustadh Muhammad Mwijuma. Takbir.
Allahu Akbar.
Mabruk. Takbir.
Walillahi alhamd.
Ustadh Khamis.
Kitole. Allahu Akbar walillahi alhamd.
Naye Ustadh Muhammad Bachu. Ustadh Muhammad Bachu.
Mashaallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tunaye Ustadha Mariamu, hii nafikiri Mwalimu Juhudi atamchukulia. Na zawadi ya mwisho tunaye ya imamu wetu, mudir wetu wa msikiti Nur, Madrasa Nur Changamwe, Imam Juhudi. Takbir. Takbir. Hapo tumefika mwisho wa programu yetu, wamepatia kifaa ya sauti. Kwanza kwa niaba ya sisi wasimamizi nashukuru wazazi pamoja na wageni wa heshima watu, na wazazi wote ambao wamekuja hapo, naambia asantum wa jazakumullah khair. Sheikh Juhudi.
Shukran Sheikh Muhammad Swaleh atuambie ametumwa na nini na atuambie ameenda wapi, kwa sababu tulimwalika.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na ukweli mheshimiwa amepatikaniwa na dharura. Dharura yenyewe si akunielezea, lakini sema tu amepatikaniwa na dharura. Ndio kitu ambacho kama imemfanya hakufikia hafla ya leo. Mwaka jana tulikuwa naye hapa. Ujumbe aliotuma ni kuwa aomba samahani sana kwa ustadhi kwa kukosa hafla mwaka huu, lakini mkono wake ya kawaida ametoa, amefanya kutuma kwa M-Pesa. Tamkabidhi hapo mbele yenu hiyo mkono wake, amekwamba ni kawaida, akifika hapa anatoa. Kwa hivyo ustadh, tafadhali upokee zawadi ya mheshimiwa kutoka kwa mheshimiwa. Sasa ikiwa ni ya ustadhi ama na walimu wote, hayo sikufahamu. Ni hiyo shilingi 20,000. Allah, nimwambia niombe na dua kabisa. Rahim, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam. Allahumma la tukhrijna min da'irati al-altaf wa aminna min kulli ma nakhaf. Nas'aluka wiqayata al-lutf fi al-qada wa taslima salamati 'inda nuzuli wa ridha. Fahufana bilutfika fima nazal janna fi hirsin min at-tahassun bika ya awwal. Allahumma ya man alqa khalqahu fi bahri qada'i wa hakama alayhi bihukmi qahrihi wa bala'i, janna mimman humila fi safinati najat wa uqina min jami'i lafati tul al-hayat. Allahumma altuf bina fima jarat bil maqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa kullu amin wa antum bi khair.